Kwa mambo mema ambayo umetupangia, maana tunaomba tukijua ya kwamba utatutendea kulingana na mapenzi yako, maana nimeomba katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Karibu. Mimi naenda kuandalia makao. Katika kitabu ya Yohana sura ni ya 14 akasema ya kwamba naenda kuandalia makao, kwa sababu wanafunzi walikuwa wamefikiria wakasema, sijui huyu Yesu akienda, kwa sababu tumekaa na yeye, tumekuwa tukikula na yeye, tumekuwa tukitembea na yeye, tumekuwa tukilala na yeye, tumepata amani kutoka kwake. Lakini huyu Yesu alipowaona wanafunzi wakifadhaika wakisema ya kwamba sijui tutakaaje. Mnajua jinsi mzazi na watoto wanavyokaa. Mzazi akisema ya kwamba naondoka na sitarudi, watoto wataanza kulia. Walikuwa wamekaa na Yesu mpaka wamezoeana sana, lakini Yesu ikafika siku moja akawaambia, ni vizuri nikitoka, kwa sababu nikitoka sitawaacha kama watoto watima. Kwa hivyo tuma Roho Mtakatifu atakayekuja kukaa nanyi kwa muda huo wote, na hapo nitakuwa nimeenda kuandaa mahali, na mahali ambapo ninaenda kuandaa nitarudi kuwachukua. Na sisi sasa tumekuwa kanisani kwa sababu ya hiyo ahadi. Yesu ametupatia ahadi ya kwamba ameenda kutuandalia makao. Najua mtu akikupatia ahadi, hasa msichana anapoposwa, tuseme ya kwamba msichana ameposwa, alafu mwanaume anasema ya kwamba naenda kujenga nyumba na nitarudi kukuchukua, ili mahali nitakapokuwa hata na wewe pia utakuwa. Msichana huyu atafurahi sana. Kwa hivyo huyu Yesu alitupatia ahadi ya kwamba anaenda kutuandalia makao, na kisha andaa makao ndipo atarudi kutuchukua, ili mahali atakapokuwa hata na sisi tutakuwa. Katika kitabu cha Waebrania sura ni ya 13 na fungu lake ni la 14. Sura ya 13 kitabu cha Waebrania fungu ni la 14. Ikasema ya kwamba hatuna mji unaodumu ama udumuo katika ulimwengu. Hatuna mji ulimwenguni ambaye inadumu milele. Hatuna mji katika dunia ambayo inafurahisha. Hatuna mji katika dunia ambayo tunaweza kuwa na raha. Kila wakati tunapatwa na changamoto nyingi sana katika dunia, kwa sababu mji huu wa dunia sio mji wa kufurahia. Watu wamepigania shida nyingi sana katika dunia. Watu wanapitia changamoto nyingi katika dunia. Watu wanapitia, yani wamekuwa wakilia kila wakati katika dunia hii. Saa zingine wanakosa chakula, saa zingine wanakosa hata mahali pa kuishi, saa zingine wanakosa hata mavazi ya kuvaa, saa zingine wanakosa, yani wanakosa vitu vingi katika dunia. Lakini Yesu akasema kuna mji nitakaoenda kuandaa kule mbinguni, na mji ulioko mbinguni hatutakuwa tena na njaa, hatutakuwa tena na shida, hatutakuwa tena na ulevi, hatutakuwa hata na yani hata vileo, hata shida yoyote hatutakuwa nayo. Hatutamuona mtu mwenye analia, hatutakuwa na mauti kule mbinguni. Huo ni mji mzuri ambao tumeahidiwa. Lakini mji ambao tunaishi kwa sasa ni mji ambao utalia, bila shaka utalia, kwa sababu utapitia shida kila wakati. Tunapitia majuto mengi, na ndipo Biblia ikatuambia kwamba hatuna mji unaodumu katika ulimwengu. Watu wanagonjeka. Ukiona ulimwengu imejaa mahospitali, hata tukikuwa katika shule hii kuna hospitali hapa karibu, na ukifika kwa hospitali hasa zile hospitali za town, kuna hospitali na kuna mochari. Kumaanisha hata ukienda hospitali unaweza pitia hospitali na unaingia tena kwa mochari. Kumaanisha ulimwengu hatuna raha.
Siku moja. Hata kwa wale ambao sio wakunywaji wa pombe, ambao hawajavuta hata sigara, ambao hawajatumia yani aina yoyote ya madawa ya kulevya, lakini bado angali wako na changamoto katika ulimwengu, kwa sababu hawa hapa ulimwengu sio nyumbani kwetu. Katika kitabu cha Wafilipi sura ni ya 3, Wafilipi sura ya 3 na fungu lake la 20 ikasema sisi ni wateule, watu wa mbinguni. Kumbe hata tunapokuwa katika dunia hii, hapa sio nyumbani kwetu. Tuko duniani kwa muda, tuko hapa kwa muda fupi sana. Kwa hivyo sisi ni watu wa mbinguni, sio watu wa dunia. Kwa hivyo tuko hapa kwa muda. Wapenzi, ningetaka niwaambie katika asubuhi ya leo, tujue ya kwamba nyumbani kwetu sio duniani. Hiyo ndio sababu tunapikwa, tunakuwa na shida mingi katika dunia, kwa sababu hapa sio nyumbani. Na mimi niko na uhakika ya kwamba hata ukipeana mtoto aende kuishi kwa nyumba nyingine, lazima atateswa, kwa sababu hapo sio nyumbani. Kwa hivyo tunapokuwa katika dunia lazima tuteseke, kwa sababu dunia sio nyumbani kwetu. Sisi ni watu wa mbinguni, jinsi huyu mtumishi Paulo anavyotuambia, na tuambia kwamba sisi ni watu wa mbinguni. Tunatarajia Yesu kurudi lini? Yesu akasema ya kwamba nitarudi kwa siku usiojulikana. Hatujaambiwa tarehe. Yesu anaweza rudi hata leo jioni. Leo hata Yesu anaweza rudi hata saa hii. Yesu anaweza rudi katika siku usiojulikana ni siku gani. Tunatarajia Yesu kurudi, lakini tunapotazama zile ishara ambazo Yesu mwenyewe alituambia kwamba utakapoona shida na matatizo ikiingia katika ulimwengu, mjue ya kwamba niko mlangoni, nimekaribia kurudi. Kwa hivyo huyu Yesu ambaye tunamngoja, tunapotazama dunia jinsi inavyokaa, ndipo sasa tunajua kumbe Yesu amekuwa karibu kurudi. Kwa hivyo tujiandae tukijua ya kwamba wakati wetu umekaribia sana. Ni kitu gani tutapata tukifika mbinguni? Kitu cha kwanza, tutapata amani ya milele. Hatutakuwa na shida, tutakuwa na amani tukifika mbinguni. Tukiwa mbinguni, tutakuwa na raha tukifika mbinguni. Tukifika mbinguni, tutapata chakula ya kutosha. Tukifika mbinguni, tutaweza kushangilia tukiwa na Yesu, tukimwona Mungu wetu uso kwa uso. Tunapokuwa mbinguni, tutapata uzima wa milele, sio uzima wa dunia tena. Uzima ambao tuko nao katika dunia ni uzima ambao unaweza pitia changamoto nyingi. Unapitia changamoto za ugonjwa, hata saa zingine unaweza angukia hata shimo, inasemekana ya kwamba umekufa. Unapigana na rafiki, unapigana na majirani, unakuwa na matatizo mengi, kwa sababu maisha ambayo tuko nayo tumeambiwa ni maisha fupi sana. Hata usipokunywa pombe, maisha bado ni fupi, kwa sababu miaka ya binadamu tunaambiwa ni miaka 70 hata 80. Kumaanisha miaka ya binadamu katika dunia ni miaka chache sana, miaka chache. Lakini tukienda mbinguni, miaka tutaambiwa tutaishi miaka na miaka, milele haina mwisho. Kwa hivyo tutakuwa na uzima wa milele. Kule mbinguni hatutakuwa na madaktari tena. Kule mbinguni hatutakuwa na madawa tena. Kumaanisha tutakuwa tumefika mji, ni mji wa amani, mji wa raha, mji usiokuwa na shida. Hatutakuwa na magonjwa tena. Magonjwa yote tutawacha duniani. Vileo yote tutawacha duniani. Kila kitu tutawacha duniani. Kumaanisha mbinguni ni mahali pa amani. Kule mbinguni hatutakuwa na counselors, hatutakuwa na watu wa kutuongelesha. Tunaongeleshwa saa hii tukiwa duniani, kwa sababu sisi tuko katika ulimwengu wa shida, ulimwengu wa matatizo, ulimwengu wa kupitia changamoto nyingi. Lakini tukiwa mbinguni hatutakuwa na shida ingine. Kule mbinguni tena Hatutakuwa na kazi ya kufanya. Kumaanisha ukiangalia watu saa hii vile wanashughulika katika ulimwengu, wanapigania mabiashara, wengine wanakuwa wakulima, wengine wanakuwa watu wa bodaboda, yaani watu wanapigania maisha. Lakini maisha ya mbinguni itakuwa ni maisha ya furaha, maisha ya raha, maisha ambayo haitakuwa na mwisho, maisha ya kumwimbia Mungu, maisha ya kukaa na Mungu na maisha ya amani. Ndugu wapendwa, ingekuwa heri kama kila mtu angeweza kufika mbinguni, kwa sababu mbinguni ni mahali pazuri, ni mahali patakatifu, hatutakuwa na uovu. Alafu ya mwisho tunaambiwa mbinguni hakuna shetani tena. Shetani kazi yake itaishia duniani, lakini tukifika mbinguni hatutamwona shetani tena. Pamoja na kazi za shetani zote hatutaona tena mbinguni. Shetani ataangamizwa katika dunia. Kwa hivyo tunaambiwa katika Biblia ya kwamba wote wasioamini ndimo wataangamia pamoja na huyu mwovu shetani. Ingekuwa heri kama tukimwamini Mungu, kwa sababu tutaweza kuachana na huyu ibilisi, shetani mdanganyifu wa ulimwengu ambaye amewadanganya wengi, hata wengi wakose kwenda mbinguni. Mji ambao tumeahidiwa, mji wa Mungu, tunaambiwa ni mji wa raha, mji ambao tutatembea na tutakuwa na meza ya kioo ambayo tutaweza kufurahi na kufurahi huku tukimwimbia Mungu tu. Hatutakuwa na jambo lingine la kufanya. Na kila mmoja tumeruhusiwa kila mmoja aweze kuingia katika hiyo mji, lakini sharti tu ni moja. Tumeambiwa katika Biblia, yeyote atakayeamini, katika kitabu ya Yohana sura ya 3 na fungu lake ni la 16. Mungu aliupenda ulimwengu sana hata akamtuma mwana wake wa pekee, ili kila mmoja atakayeamini hataweza kupotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Kumbe uzima huu na mji huu tutaweza kurithi tu kwa imani peke yake. Wakati watu walipotangaza ya kwamba kuna miji ama kuna shamba imepatikana, watu kutoka huko Nandi wakakuja kununua mashamba mazuri ya wasungu katika sehemu za Uasin Gishu, na walikuja kwa wingi sana. Lakini saa hii tunaambiwa mji wa mbinguni haiitishi pesa. Sio kwamba unaambiwa ili uweze kupata share ya mbinguni utoe pesa. Ni imani tu ya kwamba yeyote atakayeamini ndipo atakuwa na uwezo wa kurithi mji wa Mungu. Tumepewa bure kupokea tu kwa imani na tukiamini. Wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba sisi wote tutakuwa na uwezo wa kuingia katika huo mji. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuombe. Mungu wetu, asante sana kwa mji mzuri ambayo ulituahidi ya kwamba mwana wako Yesu Kristo ametuandalia, ameandaa kwa ajili ya watakatifu wote. Na watakatifu hawa ambao wameweza kukaa chini siku ya leo baada ya kuamua kuamini neno hili na kuamini damu iliyomwagika msalabani, wamekuwa na nafasi ya kuingia na kurithi katika ufalme wako. Asante Mungu wetu kwa kutupenda hivyo. Asante Mungu wetu katika ibada hii ya siku ya leo, kwa sababu baada ya ibada hii wengi wataweza kuandaliwa kwa ajili ya